Wakurugenzi na mainjinia wa mkoa wa Katavi wametakiwa kujieleza kwa maandishi baada ya mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Ibrahim Msengi kukagua majengo ya maabara na kukuta yapo chini ya kiwango. Mwandishi wetu Pasco Michael kutoka mkoani Katavi ana taarifa zaidi.
Akiwa amehitimisha ziara ya kukagua maabara, mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Ibrahim Msengi aliweza kukutana na wakurugenzi, mainjinia na wakandarasi wa mkoa. Amesema anawataka wakurugenzi na mainjinia wajieleze ni kwa nini miradi ya maabara haijakamilika kwa muda uliotakiwa na zipo chini ya kiwango.
Kwamba kila mkurugenzi kwenye halmashauri yake ajieleze kwa maandishi kwa nini miradi ya ujenzi wa maabara haijakamilika kwa muda, kwa maandishi. Peleka barua kwa DC, DC atafikisha mahala panapostahili. Lakini kila mhandisi katika kila halmashauri ajieleze kwa nini miradi imejengwa kwa kiwango cha chini, kwa nini asichukuliwe hatua kwa kutokusimamia miradi kwenye eneo lake ikajengwa kwa kiwango cha chini.
Pia Channel 10 iliweza kumtafuta Nashan Peter kwa niaba ya wakandarasi wa mkoa wa Katavi, naye akawa na haya ya kusema.
Katika shughuli zetu zipo changamoto mbalimbali. Ya kwanza ni ucheleweshaji wa malipo. Wakati mkandarasi anapodai anachukua muda mrefu kuweza kupewa malipo, ambayo inamfanya mkandarasi aweze kushindwa kuendeleza huo mradi kwa wakati au kumaliza huo mradi kwa wakati. Halafu changamoto nyingine, kuna miradi inayotolewa wakati mwingine hela hamna. Mkandarasi anafanya, baada ya kumaliza kufanya wanamwambia malipo asubirie.
Kwa yule mkandarasi aliyejenga kwa kiwango cha chini, utaratibu ufanyike wa sheria kuangalia miradi, kuipitia miradi yote ile na kutoa taarifa ya kitaalamu jinsi miradi ilivyojengwa kwa kiwango cha chini, ieleweke malipo yakoje, ili tuweze kuchukua hatua nazo.
Wetu halmashauri zetu. Bila shaka tumwahidi kwa pamoja kusikia na kila mtu kwa nafasi yake tuarudi kuyafanyia kazi. Bila shaka tuahidi kwake kwamba hatimaye ataona mabadiliko.
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, ni mimi Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.